Tabora, karibu Toronto.
Tumefanikiwa kujenga mtandao wa reli za TAZARA na tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge, ambayo itaunganishwa na nchi jirani au tutaunganisha na nchi jirani. Kwa upande wa miundombinu wa umeme tumepiga hatua kubwa sana. Kabla ya uhuru nchi yetu ilikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 17.5 tu za umeme. Leo hii tunazalisha megawati 1909 na tunatarajia kuongeza megawati 2115 tutakapokamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere. Lengo letu ni kuendelea kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na vyanzo jadidifu kama jua, upepo, joto ardhi na vyanzo vinginevyo ili kuendana na malengo yetu ya kuigeuza Tanzania kuwa nchi ya viwanda kama ambavyo tumedhamiria. Ndugu wananchi, kama lipo eneo ambalo tunafanikiwa au tumefanikiwa sana na tunapaswa kujivunia ni kuboresha maisha ya Watanzania na kuongeza upatikanaji wa huduma za jamii na ubora wa huduma hizo. Hapa tunazungumzia sekta ya maji safi, elimu, afya na upatikanaji wa umeme. Tumeweza kuongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 25 ya mwaka 1961 hadi kufikia asilimia 72.3 vijijini na asilimia 86 mijini mwaka 2020. Tunaendelea na hatua za upatikanaji wa maji safi na salama hadi kufikia asilimia 85 kwa vijijini na asilimia 95 kwa mijini ifikapo mwaka 2025 kama tulivyoelezwa na ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa elimu na taaluma, wakati tunapata uhuru nchi yetu ilikuwa na wataalamu wachache. Wasomi wa shahada ya kwanza walikuwa 30 tu, ambao ni madaktari 16, wahasibu 12 na mhandisi wa kilimo mmoja na surveyor mmoja. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja. Kwa upande wa kada nyingine tulikuwa na wauguzi 158 na sasa wapo wataalamu wa afya 72,961. Sekta ya maji haikuwa na wataalamu na sasa wapo 206. Walimu wa msingi waliokuwepo walikuwa 36 na sasa wapo walimu 281,729 wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu. Wataalamu wa mifugo hawakuwepo na sasa wapo 11,940. Kwa wakati ule hatukuwa na TEHAMA na kwa hiyo hakukuwa na wataalamu wa TEHAMA, lakini kwa sasa tuna wataalamu wa TEHAMA wengi kidogo. Kwa sasa tuna vyuo vikuu 30 ambapo vya serikali ni vyuo 18 na sekta binafsi ni vyuo 12 pamoja na vyuo vishiriki 17. Udahili umeongezeka kutoka wanafunzi 1310 mwaka 1971, miaka 10 baada ya kupata uhuru, hadi wanafunzi 220,238 mwaka jana 2020. Mbali na elimu ya juu tulikuwa na shule za msingi 62 tu, shule za sekondari 62 tu na shule za msingi 3342. Wanafunzi wa shule za msingi walikuwa 525,000 na wanafunzi wa sekondari walikuwa 17,000 tu. Kwa takwimu hizi ni wazi kuwa idadi ya wanafunzi waliopata fursa kujiunga elimu ya sekondari walikuwa wachache. Leo hii tunapozungumza tunao wanafunzi 10,461,000 katika shule za msingi na za sekondari. Wanafunzi 2,474,000 katika shule za sekondari za serikali nchini wanaosoma bila kulipa ada. Kila anayefaulu anapata nafasi katika shule ya sekondari. Pia tumerudisha fursa ya watoto watoro na waliopata changamoto mbalimbali kurejea shuleni na kumaliza masomo yao. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961 tulikuwa na shule mbili za sekondari zilizokuwa za sekta binafsi. Ukilinganisha na sasa tuna shule za sekondari 1280 zinazomilikiwa na sekta binafsi. Kwa upande wa shule za msingi Mwaka 1961 hakukuwa na shule za msingi zinazomilikiwa na sekta binafsi, ila kwa sasa shule za msingi zinazomilikiwa na sekta binafsi ni 1746. Kwa upande wa sekta ya afya, mwaka 1961 kulikuwa na hospitali 113, vituo vya afya 22 na zahanati 1188. Kwa sasa nchi ina jumla ya zahanati 7163, vituo vya afya 926 na hospitali 369. Aidha, hospitali za kibingwa ngazi ya mkoa ni 28, ngazi ya wilaya ni 6, hospitali za ubingwa maalumu ni 5 na hospitali ya taifa ni 1. Tumeongeza pia idadi ya madaktari kwa uwiano. Yaani huko nyuma daktari mmoja alikuwa anahudumia watu 25,000, lakini mpaka miaka 10 baadaye daktari mmoja anahudumia watu 20,000. Ndugu wananchi, tunaendelea kuboresha sekta hii kwa kuhakikisha tunaajiri madaktari wengi zaidi ili tuweze kufikia viwango vya Shirika la Afya Duniani vinavyopendekezwa vya uwiano wa daktari mmoja kuhudumia watu 3,000. Hii ni safari ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Kilicho dhahiri kwenye sekta ya afya ni ule ukweli kuwa sasa tunao uwezo wa kutoa huduma nyingi za kibingwa na za kibobezi ambazo hatukuwa tunaweza kuzitoa hapo nyuma wakati tunapata uhuru. Na leo Watanzania wanakwenda taasisi ya Jakaya Kikwete, Moi, Mloganzila na hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kupata huduma za kibingwa ambazo zamani tulilazimika kupeleka wagonjwa nje ya nchi na kutumia fedha nyingi za kigeni. Hivi karibuni hospitali ya Muhimbili imefanikiwa kuanzisha huduma ya kupandikiza bone marrow na itaanza kutoa huduma ya kupandikiza ujauzito siku chache zijazo. Miaka ile huduma hizi tulizisikia kwa nchi za wenzetu, ila sasa tunaona watu wakitoka nchi jirani kuja kufuata huduma hizi za afya hapa nchini kwetu. Afya bora kwa wananchi inaenda sambamba na usalama wa chakula na uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa. Mwaka wa kilimo 1986-87 uzalishaji ulikuwa tani milioni 6,892,000 ukilinganisha na tani milioni 18,25,000 kwa mwaka wa kilimo 2020-2021. Kwa upande wa lishe, kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa afya ya mama na mtoto nchini, udumavu wa watoto wetu ulikuwa ni 50% mwaka 91-92 na 34% mwaka 17. Hii ni hatua ambayo bado kazi ya kuhakikisha taasisi ya chakula na lishe inatoa elimu bora ya lishe kwa watoto kwa kipindi chote cha ujauzito hadi miaka 5 ina umuhimu kuendelea kutolewa ili kuhakikisha kiwango hiki cha udumavu kwa watoto kinashuka. Kutokana na maboresho ya huduma za kijamii, umri wa kuishi kwa Mtanzania umeongezeka. Mapinduzi katika sekta ya afya yamechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa wastani wa umri. Wakati tunapata uhuru, umri wa wastani wa kuishi wa Mtanzania ilikuwa ni miaka 37 na sasa ni wastani wa miaka 67. Ndugu wananchi, kutokana na historia yetu katika mapambano ya kupigania uhuru na ukombozi kwa nchi za Afrika na nyingine na harakati nyingine za kuimarisha haki za binadamu na utu wa mtu, Tanzania imeendelea kuaminika. Nguvu ya kushawishi na sauti yetu imeongezeka kikanda na kimataifa. Tumeshiriki na kushirikishwa katika mijadala ya kikanda na kimataifa, ikiwemo Watanzania kuweza kuongoza taasisi mbalimbali za kimataifa. Tumeongeza pia idadi ya mabalozi zetu nje ya nchi. Tulikuwa na balozi 2 tu mwaka 1961 na sasa tuna balozi 44 duniani na konseli kuu 5. Aidha, kwa upande wa balozi za nje zilizopo nchini ni 62 Na mashirika ya kimataifa ni 30. Diplomasia yetu imeendelea kupanuka na tunaendelea kung'ara kimataifa. Tuna urafiki na nchi nyingi duniani au zote takriban duniani, na hatuna nchi ambayo tuna uadui au mifarakano nayo. Tumeweza kufanya kazi kwa muda wote na hata wale walio na msimamo tofauti na yetu tumeweza kuheshimu misimamo yao, huku tukiendelea kulinda na kusimamia misingi ya diplomasia yetu tulioachiwa na waasisi wetu, pamoja na kuweka maslahi na tamaduni zetu mbele. Ndugu wananchi, mtakubaliana nami kwa katika miaka 60 iliyopita mafanikio tuliyoyapata kwa miaka 60 yamebebwa na utawala wa demokrasia na utawala wa sheria. Baadhi yenu mtakumbuka kuwa wakati tunapata uhuru tulikuwa na mfumo wa kidemokrasia ya vyama vingi vya siasa ambao baadaye mwaka 1962 ulifutwa ili kujenga umoja na mshikamano wa nchi kwanza. Mfumo huu ulirejeshwa tena mwaka 1992 baada ya kupiga hatua kubwa katika utawala wa sheria na maendeleo ya kiuchumi. Tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi, vipo jumla ya vyama 19 vilivyosajiliwa na 17 vinavyoomba usajili wa muda. Sote ni mashahidi kuwa tumekuwa na mfumo bora unaoheshimiwa na imara wa kuweka viongozi madarakani kupitia chaguzi zinazofanyika kila baada ya miaka 5. Aidha, wananchi wamekuwa wakitekeleza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka na pia kuchaguliwa pindi wanapotaka kushika madaraka katika ngazi mbalimbali za uongozi. Wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na wabunge 80 ikilinganishwa na nafasi za wabunge kwa sasa ambao ni 391. Waliopo 363, lakini waliopo ni 391, ambao kati ya hao wanawake ni wabunge 143 sawa na asilimia 37 na wanaume ni wabunge 248 sawa na asilimia 63. Nchi yetu imeendelea kuheshimu na kulinda haki za msingi za binadamu na watu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.